Goli 9.9. Hii ina maana gani? Inatoa taswira ya msimu gani?
Hii ndio linakuja lile maana lile neno ubaya ubwela, kwamba ubaya umerudi. Kwa maana hiyo tumetarajia sasa hivi tunategemea tunachukua ubingwa wa ligi kuu wa FA na tunachukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Rafiki, una furaha sana.
Woi, na furaha kabisa.
Nini kimekufurahisha rafiki?
Yaani mpira ya Simba ya mwaka huu ogopa.
Simba ya mwaka huu?
Ogopa.
Nini, goli lipi leo limekufurahisha rafiki?
Ni goli la kwanza.
Goli la kwanza.
Ndio.
Sawa sawa. Mchezaji gani wa Simba anakuvutia sana?
Deborah Fernandez.
Deborah Ndio mchezaji anayekuvutia zaidi.
Fernandez. Ndio.
Kwa nini?
Yuko kama Chama kipindi ya zamani, anagawa mpira sehemu zote.
Deborah kama Chama.
Hey.
Anakuburudisha.
Hey.
Umeenjoy.
Nimeenjoy fresh kabisa.
Sawa, wewe tangu lini umeanza kuishabikia Simba?
Nimeanza mwaka nyingi, lakini nilikuwa nimepunguza punguza kwa sababu na pressure, nikiona ikifungwa nitapata hasira, lakini ndio sasa hivi nimerudi.
Sasa hivi umerudi.
Ndio.
Simba ya ubaya ubwela imekurudisha.
Kabisa.
Kikosi chako unakionaje sasa hivi?
Yaani kikosi iko imara fresh kabisa, yani hatuogopi sasa hivi chochote.
Sasa bwana, una mchezo mmoja kabla hujakutana na mtani wako tena Dar es Salaam Young Africans. Unamtumia ujumbe gani?
Na mchezo ambao tumekutana, lakini alichukua ushindi, lakini tulikuwa bado tunaweka timu sawa kwa sababu wachezaji walikuwa wageni. Lakini kwa sasa hivi tunaomba Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuonane tena.
Umemwona Faisal?
Ndio. Hamna kitu hapo. Hebu angalia hao wachezaji sasa hivi wanapokimbia. Wako kama taxi.
Wanasema bosi wako anamtaka.
Safi kabisa.
Safi Faisal anaweza kuonyesha hicho anachokionyesha Msimbazi.
kabisa. Yaani yuko fresh kabisa, hatuogopi.
Bwana rafiki, umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Shabiki wa Simba?
Kabisa.
Mbona kama mwananchi?
Mimi Simba, si unaona?
Simba mnyama. Umekula na uzi.
Na uzi kabisa.
Sawa. Bwana, Azam FC kama mnamuweza sasa hivi.
Azam yani sisi hawezi wakatuzuia, hawezi wakazuia moto wetu.
Muda wote
muda wote. Tuna Hamza pale. Kaziba ile ukuta wa Yeriko pale, na maana kwamba akamaliza kila kitu. Katikati tulikuwa na shida viungo katikati. Deborah kamaliza kila kitu. Kuna Ateba yani na maana tangia kocha alivyomuita katuonesha kwamba kocha kafanya, yule aliyemuita katulipa. Ateba yupo vizuri.
Ateba
yupo vizuri.
Vizuri sana.
Goli 3 mpaka sasa.
Goli 3 mpaka sasa.
Unadhani ni mchezaji anayekuja kutibu shida ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Simba?
Tumepata shida sana kwenye safu ya forward namba 9 kwa sababu alipokuja yule Fredi hajaturizisha, alipokuja Mkwala pia kiwango chake kinasuasua, lakini Ateba kwa uwezo wake ule pale tuna imani naye, yani Ateba tuna imani naye.
Bwana, unaonekana una details nyingi sana za Simba. Wewe umeanza kuwa shabiki wa Simba kipindi gani?
Mimi shabiki wa Simba nilikuwa muda mrefu sana, lakini kipindi ya Miquissone alikuwepo Bwalya na Chama, ile safu ya washambuliaji watatu pale walinivutia sana, nikawa mshabiki mkubwa sana wa Simba.
Ulijisikiaje kipindi Simba inateseka misimu mitatu hamna kombe? Ulikuwa kwenye hali gani?
Tulikuwa kwenye hali mbaya sana, tuliumia, lakini tumejitahidi kuwa hatujahama kwa sababu cha kwako ndio cha kwako tu. Hatuwezi tukahama timu kwa sababu ya kipindi kibovu.
Unakufa nayo.
Na kufana hivyo hivyo kwa sababu kuna kipindi kuaga mbaya, kuna kipindi kuaga nzuri. Sasa hivi timu inarudi. Juzi tumekaa siku 3 kutoka tukuwapiga Al Ahli Tripoli kule, wamehema kule. Siku 3 wamepumzika, hawajapumzika, tukaja kufunga Azam. Mzizima Dabi sio mchezo, siku 3 wachezaji hawajapumzika na uwezo wameonyesha. Sisi tumetaka matokeo.
Ukiangalia kikosi chako unaona kina nafasi ya kumvua mtani ubingwa?
Ubingwa sisi ni wa kwetu kwa sababu tulikuwa shida namba 4 na Hamza yupo. Tulikuwa tuna shida viungo, wetu walikuwa ni wazito, walikuwa sababu wa viungo walikuwa ni shida. Washambuliaji pia tangia andoke Miquissone na Bwalya ilikuwa ni shida pale kwenye namna 11, 7 na 10. Kwenye ile sababu washambuliaji ni shida. Lakini sasa hivi kuna kina Balua, Awesu na Deborah Fernandez pale katikati ametia tatizo la viungo.
Sasa bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ubaya ubwela kaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Shukuru niko hapo kwenye TV.
Kaka, Simba ni moto.
Simba
Sisi ni mashabiki wa Simba damdam. Watu wanaijaji Simba wasioijua. Miaka 4 mfululizo watu walikuwa wanateseka. Leo miaka 3 wanajifanya kama wako moto. Tunakuja kaka, tunakuja kaka.
Mnakuja.
Tunakuja vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Hao ni mashabiki wa Simba ambao wamefika katika viunga hivi vya New Amaan Complex, na unaweza ukaona vibe yao wakiwa endelea na
Mchezo ulikuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.